Hili hapa ndio neno la Mungu ambalo mimi ninalisimamia. Hii hapa ndio nini, ndio shida ambayo mimi ninakuwa nayo. Hii shida ni ndogo, lakini hii nguo ni kubwa. Maanake hili neno la Mungu ni kubwa, lakini shida nilionayo mimi ni ndogo. Mungu ni mwaminifu kwa makubwa na kwa madogo, Mungu anatenda, mradi tu ukiliangalia neno lake. Kwa hiyo hapa kitu kikidumbukiza hapa chini, unaona haukioni. Kwa hiyo Mungu yeye anakuwa afanyaje? Amekwisha kutenda katika nini? Katika neno lake. Neno lake ni pana. Kwa hiyo amekwisha kutenda. Wakati mwingine neno linakuja kwako likiwa ni dogo tu kabisa, ni kama la yule mtu aliyeambiwa kwamba wataka kuwa mzima. Neno lile lilikuwa ni jepesi kwake. Kwa hiyo nataka kuwa mzima, basi jitwike godoro lako uende. Kwa neno lile linafananishwa na huyu mtu na kwamba nataka kuwa mzima, lilikuwa neno jepesi kwake. Neno la Mungu lilikuwa ni kwake jepesi, lakini Mungu akafanyaje? Akajidhihirisha kwa hilo alilokuwa nalo. Nikunjie mara mbili hivi vitu ama kunja tena. Hasa hapa tunachukulia mfano, hili hapa ndo neno, alafu hii hapa shida mimi nilifanyaje ndio nilionayo. Ili hapa neno la Mungu nikiliweka hapa katika shida yangu, neno la Mungu unaona kama ni dogo kuliko shida nilionayo. Hii nguo ni kubwa, daftari ni dogo. Kwanza kasema neno la Mungu ni dogo, alafu shida nilionayo ni kubwa. Lakini unaona hii nguo hii nini? Hii neno la Mungu nimeweka hapa lakini haijadondoka chini. Kwa hiyo Mungu anazidi kutenda katika neno lake. Amina. Naomba nikunjie tena. Naomba sasa univingishie kama unakamua nguo mbichi. Vilingishe. Wakati mwingine neno linaweza likaja likawa ni gumu kwako, likawa hauliwezi. Sema katika hili itakuwaje mimi? Lakini Mungu ni mwaminifu. Ukisimama katika hilo, yeye anafanyaje? Atajidhihirisha na pia atatenda. Hii nguo unayoiona hapa sasa imekuwa ni nyembamba, lakini mwanzoni ilikuwa ni pana kabisa. Hii daftari nikiwa mwaminifu, nikiliweka vizuri, nikiweka vibaya, nikiweka hivi, ondoka chini. Lakini nikiwa vizuri, hii daftari nalifanyia msawazo katika hii nguo nyembamba. Unaona, daftari limekaa. Hii nguo ni nyembamba, lakini daftari katika msawazo limekaa. Vivyo hivyo na neno la Mungu, wakati mwingine linaweza likawa ni gumu kwako namna lilivyokujia, lakini ukiwa mwaminifu katika hilo neno, Mungu yeye anatenda. Ukisoma habari za yule Naamani mkoma, yeye lile neno la mtumishi wake Elisha lilikuwa ni gumu sana kwake lile neno. Alipoambiwa kwamba nenda katika mto Yordani ukajidumbukize mara 7 basi utakuwa mzima, akaona hapana, mimi kweli na nilivyo na cheo changu niende kule, vijakazi wananiangalia, nikajidumbukize mara 7 kama mtoto? Hapana, siwezi. Lakini wale watumishi wake wakamwambia, ungeambiwa neno kubwa zaidi ya hili usingelifanya? Akamwambia ningefanya. Basi hata hili nenda. Lile neno kwa Naamani lilikuwa ni zito sana kwenda pale mtoni, lakini alipoenda baadaye, japo lile neno lilikuwa ni zito kweli, Mungu alifanyaje? Aliweza kujidhihirisha. Kwa unaweza ukachukulia kama hapa daftari lisingeweza kukaa, lakini limekaa. Ndivyo hivyo maneno ya Mungu jinsi alivyo, naweza likawa gumu, naweza kuona katika hichi kitu kigumu nilicho nacho Mungu anaweza katenda katika neno lake amesema, lakini ukimwendea Mungu kwa imani na katika neno lake, yeye anafanya, kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu. Hii daftari kama ningeliweka vibaya lingedondoka, lakini ukiliweka vizuri linakuwa salama. Vivyo hivyo na wewe ukikaa vizuri katika neno, shida kubwa kwa ndogo, yote Mungu anatenda. Asante.